To my channel. And also press this bell icon.
Fanya.
Ndio, wakati anakuja yalizungumzwa mengi sana kutokana na uwezo aliokuwa nao Mohamed Hussein ama nahodha wekundu wa Msimbazi Simba. Valentino Nouma leo anaanza na kula ubavu wa kushoto, anatoa asisi ya goli la pili. Tunaweza kusema kazini kwa nahodha kuna kazi ama?
Na kocha yoyote anatamani kuona wachezaji wake wanapeana changamoto ya aina hii. Utampongeza Valentino Nouma kwa sababu anajaribu kujifanya mimi ni mchezaji wa pili, lakini nikipata nafasi nitafanya kile ambacho kocha anakihitaji. Na hakuna kitu kizuri kama mchezaji kuishi kwenye matakwa ya mwalimu, kwa maana kitu gani ambacho mwalimu anakuelekeza ukakifanya na ni kwa asilimia ngapi unaweza kukitimiza, sio? Utampongeza kwa hilo kwa sababu amefanikiwa pakubwa. Unamtazama kwenye mechi ya leo amehusika kwenye assist, lakini mbali na kuhusika kwenye assist amecheza beki ya kushoto akacheza na kulia baada ya kocha kufanya hayo maamuzi ya kumbadilishia majukumu. Kitu gani ambacho anakitafuta? Kwanza kocha anatafuta usawa wa wachezaji wake ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kuna kumradhi, kuna wakati atakosekana Shomari Kapombe, atahitaji kuwa na msaidizi, sio?
Pole sana.
Na ukimtazama mchezaji pekee ambaye anaweza akawa anachukua hiyo nafasi yake ni Kelvin Kijili, lakini bado hajawa na nyakati nzuri ama uwezo ukampa ile mechi tafu, kwa maana pale ambapo timu inamhitaji kwenye mechi ngumu ukampa hiyo imani ya moja kwa moja. Kwa hiyo anajaribu kuijenga imani kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba na kutaka kujua yupi mchezaji ambaye anaweza kuniofa kitu ambacho nakihitaji. Na hapa ndo nakuja kumpongeza kocha Fadlu Davids. Kocha mkubwa ni yule ambaye anawatengenezea wachezaji wake mazingira ya kuweza kuoperate kwenye mfumo na kumpa anachokihitaji, sio? Fadlu Davids amekuja kwa mara ya kwanza Simba, lakini kwa muda ambao amekaa kwenye timu amejaribu kuchukua sifa za mchezaji mmoja mmoja na kuunganisha kile ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye msimu uliopita na kujikuta anapata kitu kizuri. Kwenye mechi ambazo amecheza ni mechi moja pekee ambayo amepoteza, sio? Dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Lakini mbali na hapo ametoa sare dhidi ya Coastal Union. Lakini ukija kwenye ligi ukitazama mechi pekee ambayo labda Fadlu Davids alikuwa na wakati mbaya sana, utagundua hakuna. Kwa hiyo unampongeza kwa namna ambavyo amefanikiwa kwenye kuipa timu inachokihitaji na timu kucheza kwenye majukumu ya kile ambacho ye kocha anakihitaji, japokuwa ukihitaja Simba sio kama timu ambayo ina madaraja ya wachezaji tishio, kwa maana ukiwatazama kwenye nini ambacho wamewahi kukifanya, namba zao kule ambako wametoka hazikupi huo ukubwa wa kuwa na imani ya kwamba wanaweza wakawa mshindani halisi wa Young Africans. Lakini Yanga hivi sasa anapitia wakati mgumu akiwa na wachezaji ambao wana majina makubwa barani Afrika. Kwa hiyo unampongeza Fadlu Davids kwa sababu alichokitengeneza ni timu yake icheze kitimu zaidi. Mbali na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini timu yake inaishi zaidi kwenye ile falsafa ya kucheza kitimu zaidi.
Yes, Yusufu, nataka kufahamu kutoka kwako, Simba imekuwa ya namna gani?
Yeah.
Michezo 6 iliyopita wameweza kufunga goli 12 wakiwa hawajaruhusu goli hata moja ndani ya michezo 6 mfululizo. Hii inaashiria nini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho hatukukiona msimu uliopita?
Nafikiri ukiitafuta Simba msimu uliopita utagundua kwamba ilikuwa na madaraja makubwa sana wachezaji, sio? Unamtaja mchezaji kama Chama Clatous, amethibitisha daraja lake kwenye nyakati kadhaa akiwa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi. Utamtaja Saido Ntibazonkiza, amepita kwenye timu kubwa kama Young Africans na baadhi ya timu, amecheza hadi nje ya bara la Afrika, sio? Utataja wachezaji kama kina Enoch Inonga Baka, wamecheza kwenye timu kubwa, lakini this time unakuta wachezaji ambao ni kama kwenye timu ambazo wametokea sio kubwa kwa bara la Afrika kiasi hicho, na kama wamewahi kushiriki kwenye michuano ya kimataifa hawakushiriki kwa huo mfululizo ambao utawakuta kwa kina Shomari Kapombe. Lakini kocha amejaribu kuchukua sifa za wachezaji na kuunda kitu ambacho kinampa matokeo chanya hivi sasa. Nafikiri Yanga kwa maana Simba inavyocheza kwa asilimia kubwa, mbali na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, utampongeza kocha Fadlu Davids kwa sababu unawataja baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa wanaonekana kama wachezaji ambao tayari wamechoka, lakini hivi sasa wanakupa kitu bora. Utamtaja Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, msimu uliopita walikuwa wanakataliwa kwamba eji yao imeenda na kile ambacho wanakiofa kwenye timu Hakina ukubwa wa namna ambavyo Simba inapaswa kuwa. So ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya kuachana nao na kuleta baadhi ya wachezaji wengine, sio? Lakini this time amekuja Fadlu Davids, amejaribu kurekebisha tabia za wachezaji alionao na kujikuta wanaishi kwenye ule mfumo ambao yeye anauhitaji na kumpa kitu bora. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mbali na Simba kucheza kwenye ubora ilionao, lakini kuna asilimia za kocha kwenye kuitengeneza timu ya namna hii.
Kulikuwa kuna kelele nyingi sana Yusufu, namna Simba kipindi cha pili ambavyo wanacheza. Umetazama mechi zile ya Ken Gold, watu walishuhudia labda itakuwa na mabao mengi sana kama Simba wamepata mabao mawili kipindi cha kwanza. Pengine kipindi cha pili kuna namna Simba ambayo wamejirekebisha ama kuna kitu ambacho umegundua ukiachana na mechi ambazo zimepita siku kadhaa nyuma?
Nafikiri kwa mechi ya leo ni kweli hakuna aliyetegemea kwamba Ken Gold watakuwa bora kiasi hichi na watafungwa idadi ya mabao mengi, lakini walikuwa wanajua nakutana na Simba ambayo ipo kwenye wakati mzuri, sio? Itahitaji kuongoza ligi, sio kwa namna yoyote. Ukiangalia hata approach yao namna ambavyo wameingia, muda mwingi wamecheza kwenye eneo lao, sio? Wakiwanyima Simba fursa ama nafasi ya kuweza kuhukumu baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanaonekana ni kama yanakwenda kuwa magoli, sio? Kwa hiyo tutawapongeza namna ambavyo Ken Gold walikuja, lakini kwangu mimi nafikiri kwa Simba namna ambavyo inacheza, inachokikosa ni madaraja ya wachezaji bora. Yaani imejaribu kuchukua madaraja ya wachezaji wadogo wadogo na kujaribu kuunganisha kupata kitu bora. Ni rahisi hivi sasa ukawekewa Clement Mzize na Kibu Dennis ukaondoka na Clement Mzize, sio? Ama ukawekewa Kennedy Musonda ukaondoka na Kennedy Musonda mbele ya Chasambi, sio? Kwa unagundua Simba inateswa na madaraja ya wachezaji alionao, na ndio maana bado haijawa kwenye ile fitness level ya hali ya juu. Na tukumbuke Simba wako kwenye eneo la kutengeneza timu, so usitegemee watakuwa bora kwenye kila eneo na kukupa kile ambacho mshabiki anakifikiri. Kwa hiyo lazima wagundue kwamba Simba inatengeneza timu lakini ikiwa na nyakati nzuri za kupata matokeo. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo amefanikiwa ni kwamba anaitengeneza timu lakini anapata kitu bora, sio? Anakuja Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao ukiwataja kwenye madaraja ya kiuchezaji utagundua ni wachezaji bora ambao wanahitajika kwenye kikosi cha kwanza. Hadi hivi sasa Joshua Mutale ameshindwa kuthibitisha daraja la ubora alionao, na ndo namba 7 pekee ambaye unaweza ukasema ni waovyo kwa aina ya mpira ambao wanaucheza. Kwa hiyo utagundua kwamba mbali na Simba kukosa wachezaji bora, lakini bado kocha anajaribu kutumia ukubwa na ubora alionao kwenye namna ya kufundisha wachezaji wake na kujikuta anapata kitu kizuri, sio? Una rotation kwa mfano kwenye mchezo wa leo amefanya baadhi ya rotation kubwa kweli kweli, lakini bado akaweza kupata matokeo chanya, sio? Lakini kuna timu NBC na ni timu kubwa inakosa wachezaji wawili tu ambao ni uti wa mgongo, lakini bado inakuwa na changamoto ya kupata matokeo.
Pengine kwa namna ya timu kama Ken Gold, Simba wangepata testi nyingine ukiachana na Ken Gold, pengine mchezo kipindi cha pili ungekuwa mgumu zaidi kwa namna wanavyocheza Simba kipindi cha pili.
Naam.
Ukiachana na test ya Ken Gold, Simba wangepata design ya timu nyingine ambayo ina force na kupata matokeo kipindi cha pili. Huenda Simba kipindi cha pili mchezo ungekuwa mgumu sana kwa aina ya timu nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, nafikiri ingekuwa ngumu, lakini ujue kocha anaenda na approach kulingana na mpinzani wake alivyo, sio? Siamini kwa mechi ya leo kama alikuwa anacheza na Azam FC ama na Singida Black Star angeingia kwa namna ambavyo ameingia, sio? Kwa ameingia kutokana na mpinzani alivyo na anacheza kwa sababu ya namna ambavyo mpinzani alivyo. Kama anacheza na Singida Black Star, Azam FC, ni ngumu sana kumuona Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ama Deborah Fernandez Mavambo, Yusufu Kagoma wakianzia benchi.
Wakikabe.
Maana yake utampongeza, anajua kusoma mazingira ya timu ambayo anakwenda kukutana nayo na namna gani ambavyo naweza nikaingia na nikapishana naye na nikapata ninachokihitaji, sio? Kwa ni eneo ambalo amejaribu kuonyesha kwamba ye ni kocha mkubwa, lakini nakosa vitendea kazi vya kunipa huu muendelezo na kiwango bora ambacho watu wanakihitaji kutokana na namna ambavyo na wachezaji wadogo kwenye kufikiri na kipi ambacho wamewahi kukifanya kwenye michuano ya kimataifa. Nina imani kama Simba leo wakiongeza nguvu kwenye eneo lao la namba 10, kwa maana wakapata mchezaji ambaye ana ubora wa kumzidi Jean Charles Ahoua, wakapata namba 6 mwingine ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Kagoma pale ambapo anakosekana, akapata na fullback mwingine pale ambapo Abdulrazak Hamza anakosekana, inawezekana ikawa Simba hatari. Kwa sasa Simba inahitaji tu wachezaji watatu ambao sio wa kubeti kuja kuingia kwenye mfumo wa kocha. Inahitaji kupata wachezaji ambao watakuja moja kwa moja kuingia kwenye